Nataka ushike hiyo basi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, Yesu, yeyote asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakamstakiwa na dhamira zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke aliyesimama katikati. Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke. Akamwambia mwanamke, wako wapi wale wastaki wako? Je, hakuna hata aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna, Bwana Yesu. Akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Haleluya!
Amen.
Hapa tunaona ni mwanamke aliyekuwa katika uzinzi, aliyefumaniwa na Mafarisayo, walimpata katika uzinzi, wakasema hivi, huyu mwanamke tunampeleka kwa Yesu, tunaenda kumstaki. Kwa sababu gani? Kwa sababu maandiko inasema mwanamke yeyote msherati anapigwa mawe mpaka afe. Wakambeba yule mwanamke juu juu, wakampiga mawe, yaani wakampiga mateke mangumi, wanamtindikiza, wanaenda kumuua. Mama alikuwa anatetemeka. Mama alikuwa anajua maisha yake yamefika mwisho. Alikuwa anajua ya kwamba ako katika mikono ya hatari. Anajua shida zake zile zilizomleta mahali pale zinaenda kumuua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakambeba, wakampiga mateke. Mama alikuwa anatoka na makamasi.